Niseme tu ninakushukuruni sana na ninaamini kwamba kumbe nanyi mnafuatilia vizuri masuala ya kijamii yanayoendelea nchini, lakini pia mnafuatilia vizuri katiba yetu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa sababu ibara ya 88 ibara ndogo ya 3 ya katiba yetu imeelekeza wazi kwamba msemaji mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania katika mkoa atakuwa ni shekhe wa mkoa. Kwa hiyo hamjakosea, mmepatia kuzitafuta taarifa hizi kwenye chanzo sahihi cha mamlaka inayohusika, hasa mamlaka hii ya kidini. Ni kweli na wala si jambo la kificho kwamba kuna kadhia mbalimbali zimejitokeza siku za hivi karibuni, na jambo hili limekuwa la muda mrefu, takriban kama mwezi au miezi miwili iliyopita. Kumekuwa na maneno mbalimbali kufuatia kadhia mbalimbali zinazojitokeza, lakini ni kweli pia katika kipindi chote tulikuwa kimya. Tumekuwa kimya kwa muda mrefu kwa kuwa tunayaamini maneno ya Imamu Shafii. Imamu Shafii ni miongoni mwa maimamu wanne ambao kwa sisi Sunna wal Jamaa tunafuata madhehebu yake. Tunayaamini maneno yake pale aliposema, idha takallama safihu fala tujibhu, atakapozungumza mtu mjinga usimjibu. Fa khairu min ijabatihi sukutu, bora ya majibu ya kumjibu yeye ni wewe kunyamaa kimya. Fa in ajabtahu farajta anhu, ukimjibu unampa faraja. Kwa Kiswahili cha leo unampa kiki. Wa in khallaitahu kidda yamutu, na ukimwachilia akazungumza anavyotaka basi na akaona hajibiwi, anakaribia kufa kutokana na dhana yake au hamasisho lake la kutaka yeye kujibiwa, anakaribia kufa. Kwa hiyo tuliyafuata maneno hayo ya Imamu Shafii rahimahullah na tukawa kimya kwa muda wote, tukawa tukisikiliza. Lakini sasa haya yanayoendelea sasa hivi yanatulazimisha angalau kusema, lakini kusema kwenyewe, hata hivyo, hatua hii inakuja kama ukumbusho tu na tambihi kwa wale ambao wanaendelea kusema maneno mbalimbali na kulichafua Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kutokana na kadhia hizi zinazoendelea, tunaitumia hatua hii kama ukumbusho tu na tambihi kwamba wafahamu hao wanaoendelea kusema maneno mbalimbali ya kulichafua Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, wajue na sisi tunazo ndimi na tunayajua ya kwao kutoka utosini kwao mpaka kwenye nyao zao. Lakini leo tutajikita kwenye kadhia moja tu. Tunafungua mlango huu kwa ukumbusho tu kwamba tunaona kinachoendelea na haturidhiki nacho kile kinachoendelea. Hivi karibuni kumetokea mambo mengi sana, lakini leo nigusie jambo moja tu. Ni kwamba sasa inaonyesha kuna watu wamegeuka kuwa wao ndio wasemaji katika nchi hii. Kuna watu wamekuwa ndio wakosoaji wa mambo mbalimbali na wamefikia hatua mbaya. Hatua walioifikia sio hatua inayoweza kuvumilika na kiongozi yoyote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Na sisi twasema kwamba hatuwezi kuvumilia matusi ambayo yameanza kuonekana wazi, baadhi ya mashehe akiwemo Shekhe Muhammad Isa akimtukana kwa wazi wazi Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Lazima ifahamike kwamba Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ni kiongozi mkuu wa Waislamu nchini Tanzania na ana heshima yake, anaheshimiwa na Waislamu wa Tanzania na wasiokuwa Waislamu wa nchi ya Tanzania.
Lakini na nje ya Tanzania Mheshimiwa Mufti anayo heshima yake. Kwa hiyo inapotokea mtu kama Muhammad Issa kutoa maneno ya ukali na kumwataka Mheshimiwa Mufti kwa maneno ya ukali, hilo sio sahihi, na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Katavi hatuwezi kulivumilia. Tumeelekezwa na Qur'ani kushirikiana na wasiokuwa Waislamu. Itakuwaje kwa hawa ambao hakuna maafikiano ya wanachuoni ya kuwatenga wao kwamba sio Waislamu? Wametamka kalima, wametamka shahada. Kama Mwenyezi Mungu katuamrisha sisi kushirikiana na wasiokuwa Waislamu, la yanhakum anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu hajakukatazeni nyinyi Waislamu kushirikiana nao hao wasiokuwa Waislamu, maadamu tu hawajakutoeni kwenye majumba yenu na hawajakufanyieni uadui. Shirikianeni nao, na tunashirikiana nao kama kawaida, kama inavyoonekana kwenye maulidi zetu tunawaita wasiokuwa Waislamu, viongozi wasiokuwa Waislamu wanafika na wanashirikiana na sisi. Kama tunafanya hivyo, na huyu Muhammad Issa haoni kinyaa huko, anaonaje kinyaa kwa mashia ambao tumetamka nao kalima moja ya shahada ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Kwa leo tunaanza na hili kwa utangulizi, na kama nilivyosema kwamba hii ni tambihi na ukumbusho kwao kwamba wafahamu kwamba na sisi tunayajua ya kwao toka utosini kwao mpaka kwenye nyao zao. Lakini tunataka tumkumbushe kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 19 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ni kweli vimetoa uhuru kwa mtu kueleza mawazo yake, kueleza maoni yake, lakini kufuata dini yoyote ambayo anayoitaka. Lakini tunamkumbusha kwamba anachokipigania Mufti na alichokisema Mufti Korogwe ni kwamba hawa wanataka kuvunja amani kwa sababu wanautumia uhuru huo vibaya. Na tumkumbushe kwamba Mheshimiwa Mufti Korogwe hakuitisha mkutano kama alivyosema yeye kwamba Mheshimiwa Mufti sijui akawaitisha mkutano ili kuhalalisha mashia kushirikiana na Sunni wal Jamaa na nini. Haikuwa hivyo. Kwa hiyo tunamkumbusha kwamba huo uhuru anaosema yeye, katiba ibara ya 19 kifungu kidogo cha 3 kinaeleza wazi, kinasema hivi: hifadhi ya haki zilizotajwa katika ibara hii, yani hii ibara ya 19 itakuwa chini ya taratibu zilizowekwa na sheria ambazo ni muhimu katika jamii ya kidemokrasia kwa ajili ya usalama wa jamii, amani katika jamii, maadili ya jamii na umoja wa kitaifa. Pamoja na wewe kuwa huru wa kuabudu dini unayotaka, lakini lazima itungwe sheria ya kuhakikisha huo uhuru wako unakwenda sambamba na maadili ya nchi. Sio uhuru wako uhatarishe amani alafu watu wakae kimya. Leo unapotaka kuwabagua mashia na sunna wal jamaa, maana yake unahatarisha amani na umoja uliojengeka kwa muda mrefu. Leo mashia wana ndugu zao ambao sio mashia, wako sunna wal jamaa. Unapowatukana wao, wale ndugu zao hawawezi kukubali. Unapomtukana Mheshimiwa Mufti, sisi kama mashehe wa mikoa hatuwezi kukubali. Na isome Qur'ani, Sheikh Muhammad Issa, wewe unajifanya ni mtaalamu. Isome Qur'ani vizuri, isome Qur'ani vizuri. Ukisoma Suratu Al-An'am, Mwenyezi Mungu anatukataza hata kuwatukania dini wasiokuwa Waislamu. Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu Allah adwan bighairi ilmin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema msiwatukanie hao miungu wao, watawatukana, watamtukana Mungu wenu wa haki. Wewe unapowatukana mashia, mashia wana ndugu zao ambao sio mashia, hawawezi kukaa kimya. Na hilo ndilo analolipigania Mheshimiwa Mufti, kwamba hii taharuki inaweza ikapelekea uvunjifu wa amani.
Na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambao ndio wadau wakuu wa amani katika nchi hii, hatuwezi kuridhia kuona vitu kama hivyo vikiendelea. Niseme tu wazi kwamba ni kwa muda mrefu mlikuwa mnailalamikia BAKWATA. BAKWATA imefanya mabadiliko makubwa, mmekosa cha kusema, ndio maana mmeona mshike ajenda hii. Sasa wewe Sheikh Muhammad Issa, wewe ni Answari, wewe ni Wahabi, pilipili ya shamba ya kuwashia nini? Swala liko kwa Shia na Sunna wal Jamaa, ndio swala liko. Wewe ni Answari ambao mwezi ukiandama unatangaza na wewe, iko wapi? Wewe husomi maulidi. Sunna wal Jamaa na Shia wanasoma maulidi. Hiyo pilipili ya shamba inayokuwasha wewe ni nini? Unatupa kishawishi kuamini kwamba huenda kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, kuna watu wako nyuma yako, kuna watu wako nyuma yenu, kwa sababu hayumkiniki wewe usielewe hadhi ya Mheshimiwa Mufti. Na sasa wale watu wa Misri wamemwita Mufti, wamemtunukia pale, wamemtunukia hapo tuzo maalum, na wamepatikana watu wawili tu. Mheshimiwa Rais wa serikali wa Jamhuri ya Misri anamtunuku, we bado huelewi au huoni hadhi ya Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo niseme tu kwamba hapa ni ukumbusho, lakini kama itatokea wakati mwingine tukaijiwa na waandishi wa habari kama hivi kutaka kutoa kauli yetu kama wasemaji, tutasema mengine zaidi. Lakini nichukue fursa hii kutoa tamko sasa la mkoa wetu wa Katavi. Mkoa wetu wa Katavi uko shwari, uko salama, na haya yanayoendelea sisi haturidhiki nayo, haturidhiki nayo hata kidogo, wala hatuyaungi mkono hata kidogo. Hatuwezi sisi kukubali Mheshimiwa Mufti atukanwe, hatuwezi kukubali. Yeye Mheshimiwa Mufti ni kiongozi wetu mkuu. Baraza la Ulama ndiyo chombo kikuu kinachosimamia nidhamu ya dini katika nchi hii. Na labda tu niseme kwamba hii katiba wao wanaisoma vizuri. Hii katiba hii ni nzuri sana. Sheikh Muhammad Issa anasema Mheshimiwa Mufti analeta shahada ya tatu. Shahada ya tatu inatoka wapi wakati katiba yetu imeeleza wazi? Imeeleza wazi katika utangulizi wake. Sisi Waislamu wa Tanzania, kwa kuwa tunaamini kama Waislamu wengine wote ulimwenguni kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake wa mwisho, hapana tena mtume mwingine baada yake. Shahada hizi ni mbili. Shahada ya tatu anaitoa wapi yeye Sheikh Muhammad Issa? Kwa hiyo tunaeleza wazi kwamba hatukubali wala haturidhiki na matusi yanayoendelea ya kumtukana kiongozi wetu mkuu. Na sisi tuna jambo la kusema katika mkoa wetu wa Katavi. Tunafahamu kwamba wao na taasisi zao, wale vijana ambao wamemtukana katibu wa Baraza la Ulama wana taasisi zao, hata kama huku Katavi ni mbali kwamba wao hawawezi kufika, sawa, lakini tunachokisema katika mkoa wetu wa Katavi, tumepiga marufuku kuanzia sasa, kama hawataomba radhi tena kwa muda mfupi, kama hawataomba radhi, kumwomba radhi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na kuwaomba radhi Baraza la Ulama na kuwaomba radhi wa Tanzania, Waislamu wa Tanzania na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hili jambo halijawakera Waislamu peke yao, limewakera hata wasiokuwa Waislamu, limewakera. Sisi mkoa wetu wa Katavi tunasema hivi, hata kama huku ni mbali hawawezi wao kufika, lakini tunafahamu kuna watu wanaofanya nao kazi. Tumepiga marufuku kuanzia leo tarehe 20 na ngapi? Tarehe 29, kuanzia leo ni marufuku yoyote ambaye anafanya kazi na watu hawa kufanya kazi za dini katika mkoa wa Katavi. Na hili ni agizo kwa mashehe wote wa wilaya, kwa mashehe wote wa kata na kwa maimamu wote wa misikiti mkoani Katavi. Akionekana mtu yoyote anayeswahibiana, ambaye anakubaliana Na taasisi hizi ambazo zenyewe zimeamua kuchukua kazi ya kumkashifu Mheshimiwa Mufti na kuwakashifu Baraza la Ulama, basi ni marufuku kufanya shughuli za dini zozote, labda shughuli zao binafsi, kama wamekuja kununua mahindi, kama wamekuja kununua mchele, watafanya hivyo, lakini sio shughuli za dini na kuitumia misikiti yetu au viwanja vyetu au maeneo yetu kwa ajili ya mambo yao. Tumepiga marufuku kuanzia leo mpaka pale wao watakapoona wamefanya kosa na wakaenda kuomba msamaha kwa Mheshimiwa Mufti, wakaomba msamaha kwa Baraza la Ulama na wakawaomba msamaha Waislamu wa Tanzania na wasiokuwa Waislamu wa Tanzania, kama walivyofanya kuongea mambo yao katika vyombo vya habari, wafanye hivyo hivyo, kwa sababu ni ajabu leo ingewezekana kabisa kama wana mambo ya kwao wakamfuata Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti ni mtu rahimu, Mheshimiwa Mufti ni mtu anayesogeleka na kila mtu. Wangemfuata wakamshauri kwamba hili naona tungefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kuliko kwenda kwenye vyombo vya habari alafu kusema mambo ambayo ni ya uongo kabisa. Hilo ndiyo tamko letu, na hapa tumesema tunafungua mlango tu wa mambo haya. Hatujawahi kufanya hivi katika mkoa wetu. Tumevumilia matusi mengi, tumevumilia kashfa nyingi, hatujawahi kufanya hivi, hatujawahi kutoa tamko hili. Na tunawashukuru waandishi wa habari nyinyi wa mkoa wetu huu wa Katavi kwa kutufikia baada ya kuwa mmeonaona. Mngeweza kuyafuata huko kwa watu wengine, lakini mmeona chanzo cha sahihi cha kupata taarifa hizi ni hapa ofisini. Tunakushukuruni sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikini sana.
Majina naitwa Yasini Amani Ludanga, ni kaimu mwenyekiti baraza la wazee mkoa wa Katavi. Kwanza nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwajalieni nyinyi waandishi kuja katika ofisi hii kutafuta vyanzo ya yale ambayo mnasikia katika mitandao ya kijamii. Kwanza nimpongeze Sheikh wa mkoa wa Katavi, Sheikh Mashaka Ibn Nasoro Ibn Kakulukulu kwa kuliona hili, na nipongeze kwa hotuba ambayo kaitoa, karipio kubwa kwa Sheikh Muhammad bin Isa kwa yale ambayo anajaribu kuiongea, anakuwa hajitambui kwamba mufti ni nani. Katiba inaeleza wazi, sijui katiba anaisoma au haisomi. Hata wasiokuwa Waislamu wanaifahamu katiba ya Waislamu namna gani hadhi ya mufti. Mufti ndo amebeba katiba ya Waislamu wa Tanzania, yeye ndo msemaji mkuu wa Waislamu wa Tanzania. Kumkufurisha huyu Shia sijui anafikia wapi, kwa sababu Shia ni Muislamu, na kama ni Muislamu na yeye ndo anabeba dhamana ya Waislamu wa Tanzania, yeye ndo msemaji, pamoja na yeye mwenyewe kuwa ni Ansari, lakini afahamu kwamba yuko chini ya mamlaka ya mufti. Kwa hiyo kitendo hiki wazee wa mkoa wa Katavi wanakilani, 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 na tunamuomba ajitathmini mwenyewe kama alivyoongea Sheikh wa mkoa wa Katavi, ajitathmini yeye ana mapungufu gani, mbona watu hawayasemi? Kwa hiyo namuomba sana Sheikh Muhammad Isa ajitathmini, halafu ikiwezekana yeye na hawa vijana wake wamuombe radhi mufti.
Jina naitwa Haji Mponda, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Katavi. Mimi niseme kwanza nishukuru Mheshimiwa mwandishi wa habari kutusogelea katika ofisi zetu hizi za BAKWATA mkoa wa Katavi. Lakini la pili niseme kwenye hicho ulichoniuliza ambacho kinachoendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, sisi kama vijana tulichokuwa tunakisubiria tu ni tamko la Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa wa Katavi, kwa sababu kiitifaki na kimamlaka msemaji mkuu wa jambo lolote linalohusu Waislamu wa ndani ya mkoa wa Katavi ni Mheshimiwa Shehe. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumeshaona kwenye mitandao yetu ya kijamii kinachoendelea, lakini tukawa hatusemi bila bosi wetu kuzungumza chochote, na kwa sababu ameshasema sasa sisi ametufungulia njia. Mimi niseme Kwa kifupi sana, kwa kiongozi wetu huyu, kwa ndugu yetu huyu Bwana Issa Mohamed Issa, wazi kabisa kama vijana tunaona kwamba amepungukiwa busara, maarifa na elimu pia. Kwa sababu mtu akipungukiwa busara na maarifa na elimu, ndio unaweza kukuta kabwatuka jambo lolote lile, akamtukana yoyote yule anayojisikia na kumkashifu yoyote. Mufti au katibu ni mtu mkubwa sana na kiongozi mkubwa sana. Sasa basi, sisi kuanzia leo, kwa sababu kiongozi wetu wa mkoa ametufungulia njia, kama ataendelea na ataomba radhi, sasa umepatikana mwanya wetu sasa sisi wa kupambana naye kwa kuzungumza kimitandao au hata kwa sauti pia.
Kwa majina naitwa Rehema Salum Kamasesela, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Katavi. Ukweli mimi nashukuru sana baada ya kuona waandishi wa habari, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia hekima na busara shehe wetu wa mkoa. Kila jambo linapojitokeza hupenda kutushirikisha. Na tunapotazama kwenye mitandao kama alivyosema katibu wa vijana, sisi kama akina mama sauti yetu ni ndogo sana, hatuwezi tukaanza kusema kabla ofisi kuu haijazungumza. Hatukufurahishwa, tulisikitishwa kwa sababu mtu anapomsema mwenzie kabla yeye hajajisema, hata kijamii tu ya kibinadamu haifurahishi. Anza kutoa kasoro zako ndipo uweze kutoa kasoro za